Au tumesaini mkataba wa kushirikiana na Center for Science and Energy. Ni taasisi ambayo inashughulikia masuala ya kisayansi na kimazingira kutoka India. Na ushirikiano wetu umelenga zaidi katika suala zima linalohusiana na namna ambavyo tunaweza tuka zimanage au tukaweza kufanya maboresho kwamba na zenyewe ziweze kujisimamia kuweza kupata hizi teknolojia na uzoefu, na tukafanya tafiti za pamoja ambazo zitapunguza taka ngumu kwenda kwenye madampo na hatimaye miji yetu iendelee kuwa safi na maisha na afya za wananchi wetu ziendelee kuwa bora katika kipindi ambacho tunaendelea kufanya haya mahusiano. Ni nia yetu kwamba huu mkataba uwe ni wa miaka 3 kuanzia sasa, lakini kutakuwa na uwezekano wa kuweza kuupeleka mbele zaidi. Lakini lengo kubwa ni hilo, kuzipa nguvu mamlaka za serikali za mitaa hasa katika majiji, miji pamoja na wilaya. Ndio maana wakurugenzi wamefika mahali hapa ili tuweze kubadilishana hayo mawazo, lakini tutaweza kupata vile vile teknolojia, tukafanya research za pamoja ili mwisho wa siku tuwe na mifumo iliyo ya kisasa ya kuhakikisha kwamba taka zile ambazo zinazalishwa katika majumba, katika mashule, katika vyuo, zote ziweze kutengwa kule ambako zinazalishwa, na mwisho wa siku hizi taka zisionekane katika madampo, na zile zinazooza ziweze kuwa mbolea, miji yetu iweze kuwa safi. Kwa maana nyingine, tuna ile dhana ya kujaribu kuona kwamba taka ngumu sasa sio taka tena, bali ni chanzo kingine cha rasilimali ambayo inaweza ikatumika tena kuboresha maslahi na uchumi wa nchi, lakini pamoja vile vile na kufanya miji yetu iwe safi na afya za wananchi wetu ziweze kuwa bora. Mahusiano ya awali, lakini sasa hivi yameenda mbele zaidi kuhakikisha kwamba mahusiano yetu sasa yanakuwa ni karibu. Kwa maana nyingine ni utendaji sasa, ambapo katika huu utendaji tunakusudia sasa kuingia kwa undani zaidi kufanya hizo tafiti, kuyahusisha majiji. Majiji hasa tumekuwa na jiji la Tanga, jiji la Mbeya, jiji la Dodoma na Arusha. Kule ambako tayari tuna ambayo ni kama majiji ya mfano ambapo tutaanza kufanya ukaribu kwa kushirikiana katika masuala haya ya tafiti, ili sasa hata wale ambao ni watendaji katika hayo majiji tuweze kuwapa semina, tuweze kuwapa workshop, kama kuna kwenda kuangalia labda huko nje ya nchi wakaangalia mifano jinsi ambavyo wenzetu teknolojia zao za ukusanyaji wa taka ngumu zinakuweje, basi tutakuwa na nafasi hiyo ya kuwapeleka nje ya nchi. Lakini wafanyakazi vile vile wa NEMC watapewa vile vile capacity, yani uwezo sasa wa kuweza kuanza kusimamia vizuri kwenye hii miji, kuona kwamba ile mifumo ambayo tayari tumeifanyia usanifu, ambao usanifu huo tutasaidiwa na watu wenzetu wa India kusanifu mifumo ya ukusanyaji taka, basi tuweze kuanza kwa nguvu zote. Lakini sio hicho tu, watatusaidia vile vile katika kuhakikisha kwamba kama kuna sheria au kuna kanuni ambazo zinatakiwa kuboreshwa ili ziweze kuzingatia hiyo mifumo ambayo tutakuwa tumesaidiana katika kuisanifu, basi tuweze kurekebisha, tuweze kutunga hizo kanuni, basi ili haya majiji na ukusanyaji wa taka ngumu Tanzania uanze kuwa ni wa kisasa, tuwe na taka chache zinazokwenda kwenye madampo na badala yake sehemu kubwa ya hizo taka ziweze kutumika kama rasilimali badala ya kutumika kama uchafu. Zile zinazoweza kurejelezwa zirejelezwe, zinazoweza kutumika tena ziweze kutumika, zinazoweza kutumika kama mboji zinazooza zitumike vile vile, lakini vile vile zile ambazo zinaweza zikafanyiwa maboresho kufanyika kama bidhaa nyingine basi iweze kufanyika. Kwa hiyo ni jambo la miaka 3 ambalo tutakuwa tukishirikiana kuhakikisha kwamba taka katika miji yetu zinapungua, taka katika miji yetu zinakuwa ni rasilimali badala ya taka kuwa takataka kama tunavyozifanyia sasa hivi.
Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, tunasimamia halmashauri 184 ambako huko kote kuna taka ngumu. Kule ndio kuna taka za aina zote ambazo sisi sote tunaishi, si ndio? Kwa hiyo kwenye kila halmashauri tuna idara zinazoratibu uzalishaji wa taka ngumu. Ndio tunakutana na yale madampo. Si mmeona yale madampo?
Kwa hiyo tunajitahidi kushirikiana na wenzetu wa taasisi ya NEMC kutoka ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira kuona namna gani tunaenda kuboresha majiji yetu. Sio tu kuyaboresha kwenye taka ngumu, hata miundombinu mbalimbali. Tumeona serikali sasa inafanya. Mheshimiwa Rais ameweka msisitizo kwenye swala zima la mazingira. Kwa hiyo lote hii tunapoweza kudhibiti taka ngumu, sote tunafahamu taka ngumu zina athari kwenye mazingira yetu. Tuliona mifuko ya plastiki ilivyotusumbua. Lakini taka hizi zote huwa mwishoni zinaishia baharini, zinaenda kuathiri viumbe vya bahari pia. Kwa hiyo kwa pamoja tunawashukuru wenzetu wa Pan African Center inayohusika na mazingira kuweza kutusaidia kutujengea uwezo na kubadilishana ujuzi wa namna mbalimbali. Yote haya tunadhibiti taka ngumu, lakini mwishoni inatupelekea kudhibiti ili tuweze kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi tunayo na yanaathiri wananchi wa chini. Kwa hiyo serikali haiwezi kuacha, lazima ifanye kitu. Na kufanya kitu hicho ili ujifunze, lazima ujifunze pia kwa wenzio. Ndio maana tunakutana nchi mbalimbali kuweza kuona ni namna gani mamlaka za serikali za mitaa zinaenda kuboresha majiji. Ndio maana mmeona tuna wakurugenzi wa majiji. Tunaenda kuboresha maisha ya mwananchi wa chini. Tunafanya pia na sekta binafsi. Kuna wadau kama Shikafagio wanafundisha jinsi gani wananchi wanaweza kutumia mabaki ya vyakula kutengeneza mboji. Lakini serikali pia tunapambana kuzuia mifuko ya plastic, kuona namna gani sasa tunakuja kujenga uelewa mtu aache yeye mwenyewe kutumia mfuko wa plastiki. Kwa hiyo forum kama hii, kwa ndugu zangu, sisi sote tunafahamu ni muhimu. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kuona Tanzania ni ya kwetu, swala la mazingira ni la kwetu, mabadiliko ya tabia ya nchi yapo na sisi, na kila mmoja ana wajibu wa kuona anashiriki kuhakikisha tunaenda vizuri, kupunguza athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini kupunguza matumizi ya taka ngumu. Tuna taka ngumu sasa hivi, kila ukipita kuna betri ya simu, kuna takataka za kila namna. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ya msingi Ofisi ya Rais TAMISEMI tunasimamia.
Keeping in mind the emerging environmental challenges related to climate change and air pollution in the global south. Today, both Tanzania and India, we are trying to find our own solutions that how can we very quickly leapfrog to what is needed to control the waste generation, pollution control, but in a way that is affordable, cost-effective, and we can implement that within our own capacity. This memorandum of understanding, this partnership, therefore, is oriented towards helping each other to learn from each other, first in the area of waste management, keeping in mind that today our cities that are growing rapidly are drowning in their own waste. And yet, waste is not a waste. Waste is a resource that needs to be recovered and brought back to our development. So what we will try and learn from each other, that how each and every household learns to segregate waste, minimize use of plastic, and then waste is collected properly and we recover material out of the waste. As we have shown in India today, we are actually producing biogas from the waste to run buses. So can we also find this kind of solutions in Tanzania so that we can eliminate all the waste dumps that are created and that are diverting valuable land from other useful uses?